Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutoka bungeni mjini Dodoma kuna taarifa ambazo zinazidi kunguruma na kutikisa pia, na ni kumuhusu Tundu Lissu. Unajua Tundu Lissu bwana, wiki iliyopita, wiki hizi mbili zimekuwa ni wiki zake kuzungumzwa sana, unajua. Of course nyuma alikuwa anazungumzwa sana, lakini sasa hivi ni kwamba anazungumzwa sana, na nadhani ni kulingana na ile ziara yake ndio anayoifanya kule barani Ulaya. Kumekuwa na matamko mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali wa siasa, viongozi wa kiserikali, viongozi wa bunge ikiwemo Spika Ndugai na wengineo. Sasa bungeni, taarifa ambayo imeibuka mpya kabisa kuhusiana na Tundu Lissu ni pale ambako aliposimama mbunge wa Siha kupitia CCM anaitwa Godwin Mollel. Huyu Godwin Mollel, kabla sijaendelea, ikumbuke kwamba alikuwa Chama cha Demokrasia Maendeleo na Maendeleo Chadema, akatimkia CCM, CCM akampa ridhaa, akagombea na akashinda. Kwa hivyo akawa ni mbunge halali wa jimbo la Siha kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akitokea Chadema. Kwa hivyo ni jirani yake na Mbowe. Siha, jimbo la Siha ni pale Machame pale. Kwa hiyo wamepakana Siha na Hai, alafu ukienda kule unaikuta Arumeru hii ya mashariki, magharibi na kwingineko, sawa. Mbunge huyu wa Siha CCM Godwin Mollel anasema tukio la Tundu Lissu kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 jijini Dodoma ni mpango uliosukwa na Chadema na kutoa sharti kwa chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania kuwa wakilitimiza atakuwa tayari kuthibitisha. Yes, anasema atakuwa tayari kuthibitisha kwamba huo ulikuwa ni mpango wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumshambulia Tundu Lissu. Nasema kwamba huyu Godwin Mollel alikuwa Chadema akatimkia CCM, kwa hivyo anadai kwamba ana siri alizotoka nazo pale Chadema anazozijua kwamba walikuwa na mpango wa kusukwa kwa ajili ya kumshambulia mwenzao Tundu Lissu. Dr. Mollel, mbunge wa zamani wa Siha kwa tiketi ya Chadema, alijiunga na CCM ilikuwa ni mwaka 2018 na kupitishwa kuwania ubunge kama nilivyosema awali na kisha kuibuka na ushindi. Ametoa kauli hiyo pale Dodoma bungeni. Amesema hata siku ya kufanya uchaguzi baada ya Lissu kupigwa risasi kuna baadhi ya sampuli alizoziiba, lakini uongozi wa Chadema ulikataa pendekezo lake la kupeleka sampuli hiyo Afrika Kusini kufanya uchunguzi, kwani walikuwa na hofu ya kuumbuliwa. Narudia hapa, sina maana ya uchochezi, lakini kuna pointi nyingine inabidi urudie ili watu waelewe zaidi na zaidi. Anasema hata siku ya kufanya uchunguzi baada ya Lissu kupigwa risasi kuna baadhi ya sampuli aliziiba, lakini uongozi wa Chadema ulikataa pendekezo lake la kupeleka sampuli hiyo Afrika Kusini kufanya uchunguzi, kwani walikuwa na hofu ya kuumbuliwa. Namnukuu, mimi nilikuwa huko lakini nilikimbia kwa mipango yao. Hata katika tukio la kushambuliwa Lissu, mimi niliingia ndani kwenye uchunguzi na niliiba baadhi ya vitu, lakini wakakataa mapendekezo yangu, alisema Dr. Mollel. Hata hivyo, mbunge wa Tunduma wa Chadema anaitwa Frank Mwakajoka aliomba taarifa akimtaka Dr. Mollel kueleza ni kwa nini alikuwa akikiuka kiapo cha udaktari, na mbunge huyo wa Siha kujibu kwamba alifanya hivyo kwa sababu alikuwa kada mwaminifu wa Chadema. Inawezekana hujanielewa. Iko hivi. Mbunge Frederick Mwakajoka huyu ni wa Chadema. Wakati ambako Dr. Godwin Mollel anazungumza, akatoa taarifa kama ilivyo kawaida bungeni. Mheshimiwa Spika, taarifa. Basi akapewa nafasi, akahoji kwamba wewe Godwin Mollel, kwa nini sasa ulikiuka kiapo chako cha udaktari? Godwin Mollel huyu kitaaluma ni daktari, na daktari wana kiapo chao kile cha kusimamia maadili yao ya kazi. Anamuuliza sasa, kwa nini wewe umekiuka kiapo chako cha udaktari? Kwamba hukupeleka sampuli hizo huko Afrika Kusini unakosema kama ni kweli ulikuwa nazo uliiba. Sasa Godwin Mollel akamjibu papo hapo akasema kwamba alifanya hivyo kwa sababu alikuwa kada mwaminifu wa Chadema, kwamba hakutoa ile siri ama kwenda kupima zile sampuli kwa sababu alikuwa kada mwaminifu ndani ya Chadema. Ilikuwa ni hoja moja nzito sana pale bungeni. Wakati Mwakajoka akieleza hayo, mbunge wa Rombo Chadema Joseph Selasini alimtaka Dr. Mollel kuthibitisha madai yake kuhusu Lissu. Katika majibu yake, Dr. Mollel alisema hawezi kuthibitisha hadi Chadema watakapomueleza fedha za ruzuku zinakwenda wapi na mpango waliotaka kufanya kwa Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, na marehemu Chacha Wangwe walipopata kugombea uwenyekiti wa Chadema.
Katika majibu yake Dr. Mollel akasema hawezi kuthibitisha hadi Chadema watakapomweleza fedha za ruzuku zinakwenda wapi na mpango waliotaka kufanya kwa Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, na marehemu Chacha Wangwe walipotaka kugombea uwenyekiti wa Chadema. Kuna ukakasi fulani tumeuona hapa kwamba sasa Dr. Mollel, hii issue ya mheshimiwa Dr. Mollel, hii issue ya kwamba ya ruzuku na issue ya sampli inakuwaje? Mbona kama majibu mawili tofauti? Na hii issue, kitu gani ambacho pengine Zitto Kabwe wa Kigoma mjini na marehemu Chacha Wangwe alitaka kufanyiwa na Chadema walipotaka kugombea uwenyekiti? Kwa wale ambao mnafuatilia siasa mnalijua. Zitto alikuwa kiongozi ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akavuliwa uongozi na baadaye muda mfupi akakosa sifa ya kuwa mbunge, then baadaye tena akaenda kuwa mbunge sasa, akahamia chama cha ACT Wazalendo akiwa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, akagombea ubunge na akapita, na mpaka hivi sasa ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini ni mbunge pale Kigoma mjini. Wakati hayo kirindima hapa Dodoma, kule Marekani, Ujerumani, pale Ujerumani, shirika la utangazaji la Ujerumani DW Deutsche Welle lenyewe limemhoji Bakari Abdalla Bakari, huyu ni dereva wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, na yeye amesema shambulizi walilofanyiwa akiwa pamoja na mbunge huyo lilikuwa likijulikana na kutaka watu kutomuhusisha yeye na jambo hilo. Kumekuwa kuna fununu kwamba pengine dereva huyo ana ukweli wa tukio hilo na pengine amehusika na nini na nini na nini, lakini kwa mara ya pili leo namsikia akizungumza kwamba yeye hahusiki na jambo hilo kwa namna yoyote ile. Amedai maana siku ya tukio Septemba 7, 2017 katika makazi ya mbunge huyo hakukuwa na ulinzi wa aina yoyote. Bakari anatoa kauli hiyo wakati akihojiwa na Deutsche Welle. Na dereva huyo anasema katika eneo ambalo shambulizi lilifanyika hulindwa na askari wenye silaha kila siku, ila siku ya tukio hawakuwepo. Dereva mwenyewe ndo huyu hapa anafunguka mwanzo mwisho juu ya tukio hilo. Alafu baada ya hapo usisahau kuniambia nini maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kubofya kengele ya notification, na kulike na kisha kucomment.
Hiyo siku tulitoka bungeni tunakwenda nyumbani. Ghafla tena kuna gari mbili zinanifuata nyuma kwenye gari yangu. Mimi nikawa nimepunguza mwendo kwa sababu labda niliona labda zina haraka ili zipite, hazikufanya hivyo. Sasa nikakunja kona ya kwanza, hizo gari zipo. Nikakunja kona ya pili, hizo gari zipo. Nikaona hizi sio gari salama kwetu sisi. Nikawa nimeongeza kidogo mwendo, lakini mpaka hapo na drive simwambia bosi chochote. Tukafika karibu na nyumbani, kuna sehemu moja inaitwa Club 84. Kuna gari ilikuwa inanifuatia mimi ni V8, ikapaki pembeni. Ile Nissan gari ilikuwa inafuatia gari ya mtu kwenye gari yangu, ndiye ikaja sasa kwa speed kunifuata mimi. Tukaingia getini, hiyo gari Nissan ikaingia getini. Tumepaki gari na wenyewe wamepaki gari. Wamevaa kepu na miwani, wakawa wanazungumza pale. Ghafla baada ya muda, baada ya kumaliza mazungumzo ile walichokuwa wanakizungumza hatukuwa tunakijua ni kitu gani. Gari ilirudi kwa reverse kwa speed. Iliyofika usawa gari yetu pale ilikuja, yani sisi tulisikia tu milio ya bunduki.
There's no such thing as a perfect rider.
Kwa hivyo hii ndio picha halisi kuelekea shambulizi lenyewe. Na hatua kipi ambacho unakumbuka ulifanya baada ya kusikia mlio wa bunduki?
Niliposikia ule mlio pa, nilisikia sana cha kwanza kabisa. Niliposikia ile kelele ya mlio na nikasikia kelele sana ya bosi. Sasa alikuwa amekaa upande wangu kushoto, mimi nipo kulia. Nilichofanya mie, nilipiga mlango wangu kwenda nje. Yeye nikiwa nimemvutia kuja kwangu. Kwa hiyo nilipokwenda nje, basi wenyewe wakawa wameendelea kumimina risasi. Wamepiga risasi nyingi. Mimi nilipokuwa kule nilikuwa nafuatwa na vioo. Nilikuwa nimechana baadhi ya maeneo yana vioo vya gari na nini vitu kama hivyo.
Kuna tuhuma kwamba wewe unajua kuhusu mashambulizi yale. Ulijua somo la ulijua kuhusu mashambulizi yale. Unazungumza kuhusu
Hayo ni maneno ya watu ambao labda wanajaribu kufikiria imekuwaje tumenusurika mpaka leo hatukufa. Ndio maana wengine wanadiriki kusema kwa nini dereva hajapigwa risasi hata moja. Kwanza ninachoweza kusema, lile tukio wanalijua wao. Ndio maana hata sikio ukitaka kujua tu kwa akili tu ya kawaida, hapakuwa na ulinzi wowote. Ambaye siku zote kuna ulinzi wa askari wenye bunduki. Siku hiyo hapakuwa na ulinzi wa aina yoyote. Na kama mimi ninahusika, mimi sikujificha.
Na tuliwaambia bwana, sisi tupo Nairobi, kama mnataka kutuhoji tupo Nairobi, njoeni mtuhoji. Na walisema watakuja, hawakutokea. Miezi 4 Nairobi tumekaa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.